Many African countries have been using a money system set up by their former colonial master, France, for decades. This money, called the CFA franc, keeps the African nations tied down and controlled by European powers. But some brave leaders
Leo yapo mambo mawili tu ambayo tutazungumza kwa kina kidogo kuhusiana na mwamba wa Afrika Ibrahim Traore. Jambo la kwanza tutazungumza swala la Ibrahim Traore kuondokana na ukoloni. Tunaweza kusema kwamba ameamua kuondokana na ukoloni kwa vitendo. Kwa nini? Baada ya kujiondoa katika nchi za ECOWAS, alijiondoa pia, aliamua taifa lake la Burkina Faso kutumia lugha yao ya asili. Ikumbuke kwamba taifa la Burkina Faso ni taifa ambalo lilikuwa chini ya Mfaransa. Hivyo Mfaransa ndiye aliyekuwa na control kila kitu katika taifa la Burkina Faso. Lakini baada ya kuingia Ibrahim Traore na kufanya mapinduzi mwaka 2022 pale Burkina Faso, baada ya kuona kwamba watangulizi wake, viongozi wake hawakuwa wanafanya yale ambayo yanatakiwa na wananchi wa Afrika, hasa ikiwemo swala la kutopambana kikamilifu na magaidi ambao waliingia katika nchi ya Burkina Faso kusomba madini kama ambavyo mambo yanaendelea huko Kongo. Lakini wenzake na Ibrahim Traore wakaamua kumpeleka mbele captain wa jeshi huyu kwamba ndiye ashike nchi, na hatimaye mwaka 2022 ikawezekana. Nini alichokifanya tena zaidi? Kwa sasa ama leo nataka kukujulisha kwamba nchi ya Burkina Faso baada ya kuingia bwana Ibrahim Traore, kitu cha kwanza iliamua kuweka wazi kabisa misimamo yao kutokana na uongozi wake ulioshupavu wa kijana huyu wa miaka 36 tu. Yeye anaamini katika utajiri wa Afrika na mara zote anasema kwamba Afrika sio masikini. Afrika haipaswi kuwa omba omba kwa mataifa ya Ulaya ama Magharibi. Hivyo yeye ameamua kusimama kidete na wananchi wake na ardhi ya Afrika kujiletea maendeleo. Kitu cha kwanza akaamua kuondoa lugha ya Kifaransa. Ikumbuke kwamba Burkina Faso ilikuwa inatumia lugha ya Kifaransa kama ndio lugha ya mawasiliano kama taifa. Hivyo akaamua kuiondoa lugha ya Kifaransa katika taifa la Burkina Faso kwa sababu yeye anaamini kwamba Ufaransa ni moja kati ya mataifa ambayo yalikuwa yanainyonya Burkina Faso. Lakini sio Burkina Faso tu, pia Ufaransa ni nchi ambayo ilikuwa inanyonya nchi nyingi za Kiafrika ambazo zina mali. Hivyo hata migogoro kadhaa ambayo inaendelea Afrika, Ufaransa inahusishwa sana. Hivyo akaamua kuondoa lugha ya Kifaransa katika taifa la Burkina Faso, lakini akaamua kuweka kwamba watakuwa wanatumia lugha mojawapo ya kule Burkina Faso ambayo mpaka sasa wameendelea kuitumia na kukikataa Kifaransa kutumika kama lugha ya taifa la Burkina Faso tangu aingie bwana Ibrahim Traore, kapteni wa jeshi huyu. Lakini kwa sasa amefanya jambo lingine kubwa baada ya kujiondoa ECOWAS katika muungano wa zile nchi kadhaa ikiwemo Ghana pamoja na Ivory Coast. Ivory Coast, kumbuke kwamba ni moja kati ya nchi ambayo inamtunza mtuhumiwa mmojawapo wa kumuua bwana Sankara miaka hiyo, na hatimaye akashika uongozi katika taifa la Burkina Faso. Lakini baadaye, baada ya Ibrahim Traore kuingia madarakani, akaamua kufufua jambo hili kwamba si sawa watuhumiwa wa mauaji ya wazalendo wa Afrika wakaendelea kutamba katika nchi hizi za Afrika, hasa pale Burkina Faso. Hivyo huyo bwana akaamua kukimbilia katika nchi ya Ivory Coast ambayo pia ni moja ya nchi ambayo iko katika muungano wa uchumi wa nchi za Afrika Magharibi, hivi wanaita ECOWAS. Sasa yeye akaamua sasa kujitoa katika umoja huo wa ECOWAS na nchi kama tatu hivi ikiwemo Niger. Sasa ameamua kufanya jambo lingine ambalo ni kuunda sarafu yake. Yaani taifa la Burkina Faso limeamua kuunda sarafu yake, yani pesa yake, kwa sababu wameona kabisa kwamba ili kucontrol uchumi wa nchi hiyo ni lazima wawe na sarafu yao. Na mtu ukitaka kwenda kununua kitu chochote Burkina Faso Lazima ukatumie pesa yao mpya ambayo inaitwa Sira. Fedha hii inaitwa Sira ambayo ameianzisha Burkina Faso Bwana Ibrahim Traore. Ikumbuke kwamba hata Marekani pia imeamua kuicontrol dunia kwa kutumia dola ya Kimarekani. Kuna dola nyingi, kuna dola ya Msumbiji, kuna dola za wapi, lakini dola ya Marekani inaonekana ina nguvu sana, lakini kitu ambacho sio kweli. Kuna nchi kama Uingereza na fedha yake ni ina thamani kubwa kuliko dola, lakini dola sasa inaonekana pia ndiyo fedha ya ulimwengu. Hivyo Ibrahim Traore pia ameamua kuanzisha fedha yake ambayo inaitwa Sira. Hii Sira ndiyo itakayokuwa inatumika sasa Burkina Faso. Ili kuinua uchumi wa Burkina Faso lazima itumike Sira. Awali aliona kwamba kuna jambo ambalo ni lazima kifanyike kitu kama hiki. Kwa nini? Kwa sababu hata bajeti zao za Burkina Faso zilikuwa mara nyingi zikienda kwanza Ufaransa, kwa sababu walikuwa wanatumia fedha ya Kifaransa. Kwa Ufaransa kikataa kufanya jambo lolote, basi wanaendelea kunungunika. Hivyo Captain Ibrahim Traore ameamua kuleta jambo hilo katika nchi ya Burkina Faso, kuanzisha fedha iitwayo Sira kwa ajili ya uchumi wa nchi ya Burkina Faso na wananchi wake. Mwamba huyu hajaishia hapo. Anasema kwamba ataendelea kufanya hayo kwa sababu ameamua kufanya nchi yake kuwa ni nchi ya viwanda ama uchumi utokanao na vitu viwili kwa uhakika, yani kilimo pamoja na madini. Anauza madini, anaenda kununua vitu kadhaa katika nchi yake na kuanzisha vitu kadhaa vikiwemo viwanda, huku swala la kilimo hajaliacha nyuma. Ameendelea kuzalisha ngano, ameendelea kuzalisha mahindi, anaendelea kuzalisha mpunga kwa wingi, vitunguu pamoja na nyanya, vitu kadha wa kadha, kwa sababu Afrika inayo ardhi ambayo vitu karibia vyote ama vitu vingi vinastawi katika nchi za Afrika, na ndicho anachokiamini Captain Ibrahim Traore kwamba Afrika sio masikini, bali umasikini unatokana na mitazamo ya viongozi waliopo Afrika, na kwamba yeye anaamua kujitofautisha, na ndio maana amekuwa kipenzi kikubwa sana kwa watu wengi wa Afrika, hasa vijana wakiamini kwamba ndio tumaini lao. Anaonyesha maono yao katika mifano iliyo halisi, katika mifano iliyo hai, katika mifano inayoshikika, na ndio maana hata kauli zake ni thabiti na kweli. Yeye aamini katika utajiri wa fedha tu kwa viongozi, bali anaamini katika utajiri wa mawazo na kutatua matatizo ya wananchi, sio kutatua matatizo yake tu kama kiongozi, kama baadhi ya Waafrika ambavyo wanafanya katika nchi nyingi za Afrika. Huyu ndiye Captain Ibrahim Traore wa Burkina Faso. Ameamua kuanzisha sarafu yake ya Sira. Nimeona nikujuze jambo hili kwa sababu Ibrahim Traore ameamua yeye kwenda ukweli ukweli, sio masiara. Karibu.